Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana akiambatana na mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo pamoja na viongozi wengine mbalimbali ameshiriki katika hafla ya utoaji wa tuzo zinazofahamika kama Kigamboni mwaka 2023 Awards ambazo zimewahusisha pia na wasanii mbalimbali wa burudani na filamu nchini, ambapo amezungumza haya katika hafla hiyo na kuyaeleza zaidi.
Sekta ya burudani ikiwemo filamu nchini imeongoza kwa miaka mitatu kwa kasi yake ya ukuaji, yaani ile growth ya sekta hii ya filamu imeongoza takriban miaka mitatu. Tukichukulia mfano mwaka 2022 sekta hii ya burudani imekuwa kwa asilimia 19 na kuongoza katika sekta zote nchini. Makofi mengi sana, mengi sana. Hongereni sana. Kwa upande wa uzalishaji wa filamu nchini, sekta ya filamu imekuwa mara 10 zaidi ya kipindi cha miaka 10 kuanzia 2011, ambapo mwaka 2022 idadi ya filamu zinazozalishwa kwa mwaka kimsingi zinazidi filamu 2000 kutoka filamu 200 pekee zilizokuwa zinazalishwa 2011. Yaani huko nyuma tunazalisha filamu 200. Sasa tumetoka 200 hadi 2000. Makofi mengi sana, mengi sana. Ndugu wasanii na wageni waalikwa, niendelee kusema kwamba kupitia tuzo hizi niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza wadau wa filamu kote nchini kuhakikisha wanajisajili kwa kupata vitambulisho kutoka Bodi ya Filamu. Unaposajiliwa unakuwa rasmi, umerasimishwa. Kwa hiyo muhimu sana kujisajili na kupata vitambulisho. Lakini pia wanapata vibali vya kurekodi filamu zao na zinahakikiwa kabla ya kuwafikia walaji. Filamu hizi lazima zihakikiwe ili kuona kama zimeendana na maudhui ya mila, ya desturi, ya taratibu za nchi zetu.
Mimi kama mkuu wa wilaya nataka kukuhakikishia wewe kama waziri, nitahakikisha ninashirikiana na waigizaji wote wa wilaya ya Kigamboni kwa namna yoyote ile ambayo wao wataipenda, ambayo wao watadhani itaibua vipaji vyao, lakini mwisho watakaoona itainua kiuchumi. Tuko tayari na tumekuwa tukishirikiana nao kupitia ofisi ya utamaduni na michezo kwa dada yetu pale Adolfina, amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kigamboni tupo, hatupoi wala hatuboi. Tuna matumaini tutaendelea kukuona kwa mambo mbalimbali haya ambayo yanaendelea kukuza sanaa yetu.
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake, neema zake na baraka zake tumeweza kutambuliwa na Chama cha Waigizaji wilaya ya Kigamboni kama mfanyabiashara bora kijana Juma Ligaye. Kwetu sisi hili ni jambo kubwa kubwa sana, lakini pia tuishukuru halmashauri ya wilaya ya Kigamboni kwa kushirikiana na Chama cha Waigizaji kwa kuweza kutambua mchango wetu. Kwetu sisi ni kubwa sana, yani haijalishi tuzo imetolewa na nani na imetolewa sehemu gani, lakini hii ni kutambua kwamba tunafanya nini. Na sisi hii kwetu sisi ni hamasa kubwa sana kwetu sisi kama management, lakini pia inatupa hamasa kwamba kama Chama cha Waigizaji kimeweza kutuona kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni, basi maana yake tuna deni kubwa sana kwa wakazi wa wilaya ya Kigamboni, wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla. Na sisi tunaendelea tu kuahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma zilizo bora kabisa kama tulivyoanza, tutaendelea hivyo ndani ya wilaya ya Kigamboni, Tanzania, lakini pia na mikoa mingine yote. Lakini zaidi sana tupende kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutupigia kura na kuweza kuhakikisha kwamba hii tuzo imekuja kwetu. Kulikuwa kuna wafanyabiashara wengi sana, tuna wafanyabiashara wengi sana wilaya ya Kigamboni ambao ni vijana, kuna hardware nyingi sana Kigamboni, lakini hii imekuja kwetu, ina maana kubwa sana kama ilivyotolewa na mtu mkubwa Mheshimiwa waziri ambaye ana dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Dr. Pindi Chana. Basi vivyo hivyo na sisi heshima hii tunaenda kuiendeleza katika utoaji wa huduma zetu. Kama mnavyofahamu, tunaendelea kuboresha utoaji wa huduma zetu. Tumeweza kusogeza tawi la Nabaki Afrika. Tunalifanya hilo kwa ukubwa sana. Tunatambua kwamba hakuna ambaye hana ndoto ya kumiliki mjengo wake, na kwa kulitambua hilo basi sisi kama Ligaye Hardware tumeweza kuwaletea kampeni ambayo ni bora kwa Mtu yoyote ile awe ni wa kima cha chini, cha kati, cha juu, ana uwezo wa kumiliki mjengo wake.
Tunafunga rasmi ukurasa wa Kigamboni Awards 2023, lakini ndio tumefungua mwanzo wa Kigamboni Awards 2024. Kwa kikubwa tutoe wito kwa wadau, taasisi, makampuni, viongozi wa serikali na watu mbalimbali kuweza kutuunga mkono katika jitihada hizi ambazo tunazifanya, ambazo sisi tumekusudia kuweza kutambua michango ya watu mbalimbali katika kada tofauti tofauti. Kwa hiyo waje wafanya biashara, ili ni jukwaa la kuweza kujitangaza na maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatoa wito ili waweze kushiriki na sisi katika Kigamboni Awards 2024. Tuzo hizi zitakuwa zinawahusisha waigizaji wa Tanzania nzima, kwa sababu mwanzoni hapa tumeanza kwa ajili ya waigizaji wa wilaya ya Kigamboni, japokuwa kuna kategori tuliweza kushirikisha wilaya zingine kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ukubwa na mapokezi na heshima tuliyopewa kwa Kigamboni Awards Season 1, tunataka tuhakikishe Kigamboni Awards Season 2 sasa linakuwa ni jukwaa la filamu kwa Tanzania nzima, sio tu Kigamboni na Dar es Salaam. Kwa hiyo Kigamboni Awards Season 2 itakuja tofauti, tutakuwa ni